Hi everyone. Happy new month of April. Welcome to Kenyan Media Daily Updates. My names are Mr. Eagle 8. Nawatakia mema mwezi huu ambao tumeweza kuanza wa nne. Kabla sijaweza kuwafahamisha yale ambayo yameweza kujiri, niruhusu niweze kupitisha ujumbe huu muhimu. Na washukuru nyie wote ambao mliweza kujitokeza, mkaweza kuchangisha kikubwa kidogo ambacho mlikuwa nacho, tukaweza kumjengea mama ambaye alikuwa anahitaji msaada wenu. Mama Monica alikuwa ni mama ambaye ni mgonjwa, mama ambaye hana uwezo wa kufanya kazi, mama ambaye ni single mother, mama ambaye yuko na watoto wanne. Lakini kwa mapenzi yenu mkaweza kumuelewa kwa historia ambayo tuliweza kuiweka hapa, mkachangisha, tumeweza kumalizia nyumba. Kipindi ambapo nyumba itamalizwa kubomwa, tutazungumza na yeye alafu tuone kile ambacho ataweza kuambia kwa mapenzi yenu mazuri ambayo mliweza kumuonyesha. Sasa hivi kuboma, kuweka ile zege ndio inaendelea na kazi yenu ni nzuri, ila kuna kitu kimoja ambacho wapenzi watazamaji kimeweza kutukosa. Kipindi ambapo nyumba imeweza kukamilika, by the way, tumeweza kukosa pesa za kuweza kuwalipa mafundi ambao walikuwa wanatusaidia kazi ya kuweza kujenga nyumba hii. Mafundi ni watano, wanahitaji 16,000 waweze kugawanyana. Mafundi hawa ni mafundi wazuri. Nimeweza kuwaeleza Wakenya wameweza kuchangisha 11,000, tumekosa shilingi 5,000 ziweze kujaa 16,000 tuweze kuwasaidia. Kwa hivyo kile ambacho nawaomba ni mchango wenu, challenge yenu ya 200, 300, ama unaweza ukatutolea zote 5,000 tuongeze na hizi 11,000 ambazo umeweza kuchangisha zitoshe tuweze kuwalipa. Ni hayo tu, asante kwa mapenzi yenu. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri. Serikali ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto imeanza kulaumiana kuhusiana na swala la usalama ambalo limeweza kudorora katika kaunti ya Baringo, mahala ambapo majambazi bandits wanazidi kuwahangaisha wananchi. Bandits wameweza kufanya hata elimu kuweza kukua ni jambo ambalo halipatikani upande wa Baringo, mahala ambapo bandits wanazidi kuleta what we call insecurity. Wale bandits wanawaibia wananchi mifugo, yeyote yule ambaye ataweza kupatikana kwamba ana resist anapigwa risasi. Na serikali haijaweza kufanya jambo la dharura ili kuweza kuhakikisha kwamba usalama unapatikana maeneo yale. Lakini sasa hivi serikali imeanza kulaumu maafisa wa polisi. Just imagine serikali inalaumu maafisa wa polisi eti kwamba wameweza kuzembea kuleta usalama upande wa Baringo. Haya yote yanakuja, wapenzi watazamaji, ya kulaumiana kati ya serikali na maafisa wa polisi baada ya viongozi kutoka upande wa Baringo yote kuweza kumlaumu Rais William Samoei Ruto kwa kile ambacho wanasema kwamba ameweza kufeli kutimiza ahadi zake za kampeni kama vile kuweza kuvalia njuga swala la usalama. Hawa viongozi kutoka upande wa Baringo wanasema kwamba kipindi cha kampeni Rais William Ruto aliweza kuelekea upande wa Baringo akawaambia kwamba atamaliza bandits. Lakini sasa hivi William Ruto ameweza kunyamazia swala la bandits hapa nchini na wananchi wanazidi kulia. Viongozi wanazidi kusema kwamba William Samoei Ruto ameweza kuwafeli. Lakini badala ya serikali hii kuweza kuwajibika na kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata usalama, wameanza kulaumu maafisa wa polisi eti kwamba wao ndio wameweza kuzembea. Sasa serikali ambayo iko na mamlaka wanalaumu polisi, wanaanza kupiga serikali, wanaanza kupiga maafisa wa polisi vita eti kwamba umekataa kuleta usalama upande wa Baringo.
Na tulipiga UDA kwa sababu tulikuwa na matumaini ya kuwa hii shida itaisha. Na tulipiga UDA kwa sababu hata rais alipokuja siku ile sherehe ilikuwa Kabartonjo, alipigwa risasi. Kuna wakati fulani pia yeye alitishiwa na yeye mwenyewe alituahidi. Sasa kwa sababu alipoingia serikali sisi tukakuwa na matumaini zaidi. Lakini yeye Alikuwa wa kwanza kuleta watu ya Azimio ndani ambao ni watu ya Tiaty. Hata tunapo complain sana sisi kama viongozi hatufanyi, hata sisi tumeshikwa, utaanzia wapi? Ule mtu alikuwa amekuwapea promise, hata kama Kenya yote ni yake tunakubali, lakini kuna wale ambao walisimama na yeye, si ndio? Na mimi naongea kama mbunge wa UDA ambaye rais na mheshimu. Watu ya Saimosoi, watu ya Baringo South wameumia ya kutosha. Kuna uchungu inafika ambayo utasema ni uchungu mpaka wewe unanyamaza. Na waziri, unaona hii watu jamani, the first thing we need is remedy, hata pahali wa kuishi tu, hata chakula ikiwa, lakini pahali mtu anaweka kichwa jioni ni wapi?
Hata mimi mwenyewe kama mbunge tayari mimi ni wazimu nusu. Mimi I am already mad because this is not what government should do to their people. Hii hapana. It is no longer normal in Baringo North, in Saimosoi, it is abnormal. Hakuna chochote mimi na hapa kwa mbele ya Mungu, hakuna kitu ambaye sijamwambia William Ruto kwa sababu ya shida ya pande hii. Hakuna. Wacha kusema Jeruma anasema intelligence. Mimi ni mtu wenu ya crown, nimeumia na nyinyi kila siku, lakini hakuna chochote sijamwambia rais, hakuna chochote sijamwambia Kindiki, hakuna chochote sijamwambia. The last one nikiwa State House naambiwa usilie sana, usilie sana, nyamaza kidogo, nyamaza kidogo, serikali inafanya kitu. There is nothing that I have not told.
Wapenzi watazamaji, kipindi ambapo viongozi hawa ambao waliweza kuchagua serikali ya Bwana Ruto na wananchi ambao waliweza kuchagua serikali ya Bwana Ruto wakiwa na amani, wakiwa na imani kuweza kufanyiwa kazi, Bwana Ruto ameweza kulalia masikio na badala yake yuko mbioni kuweza kuwatuma maafisa 5,000. Sasa hivi si 1,000, 5,000 kuelekea upande wa Haiti, because United Nations waliweza kusema kwamba wameongeza idadi ya maafisa wa polisi ambao wanahitajika kuweza kuleta usalama upande wa Haiti, na Bwana Ruto yuko tayari kuweza kuwatuma maafisa wa polisi 5,000 kuelekea Haiti, lakini upande wa Baringo hajaweza kuwatuma maafisa wa polisi kuweza kumaliza watu kama hawa. By the way, chukua sekunde yako moja uweze kuona jinsi ambavyo hali ilivyo. Hawa ni majambazi bandits ambao wanawahangaisha wananchi upande wa Baringo, ambao waliweza kunaswa na drone video wakiwa na mifugo ambayo wameweza kuiba wakiwa kwa msitu wanachoma, wanakula. Na drone ambayo iliweza kuwashika ni drone ya serikali. Mbona serikali isije ikatumia huu ujasiri ambao waliweza kutumia kuenda kuwanasa kwa drone mpaka wanawamulika mahala ambapo walipo? Mbona wasitumie ujasiri huu wawatume maafisa wa polisi pale waende walete usalama huu, walete usalama upande wa Baringo, badala ya kuweza kutuonyesha kanda kama hizi?
Watazamaji wangu, badala serikali ya Rais William Samoei Ruto kuketi chini kuweza kutafuta suluhu ili wananchi wa upande wa Baringo wapate amani, serikali hii imeanza kumlaumu Inspector General Bwana Japhet Koome eti kwamba ameweza kuzembea, hajaweza kumaliza swala la bandits upande wa Baringo. Viongozi wa Kenya Kwanza, watu wa karibu wake Rais William Samoei Ruto, wanasema kwamba Japhet Koome ameweza kuzembea kazini, anafaa kuondolewa ili wengine waweze kuletwa wawekwe pale. So serikali imekataa kushughulikia swala la kuweza kumaliza bandits upande wa Baringo. Wameamua kwamba sasa ni heri waweze kutafutia wandani wao kazi.
There are people who are being massacred by bandits, na ni ndugu zetu kama sisi hapa, wanazungumza lugha hii ambayo tunazungumza. In fact, Prime Cabinet Secretary, you know the office of the Inspector General is an independent office. Saa ingine mimi naona watu wanatafuta Kindiki, wanasema sijui nani. Nilikuwa nataka nikuulize, na ule mtu tulipea kazi ya Inspector General alikuwa anaitwa Koome, alienda wapi? Mbona sisikii sauti yake? How can you be Inspector General of Police and Kenyans are being killed and maimed every day by watu wanapigwa risasi na hatusikii chochote? In fact, mwambie tafadhali atoke Jogoo House hapo pahali yako na tusikie akizungumza from Kerio Valley where our brothers and sisters are being murdered and killed every day. Kama ameshindwa na hiyo kazi ya kuchunga amani Kenya yetu, then aondoke tu kwa ofisi, tupate watu wengine who can ensure that the lives of our people are safe, because we feel very bad about what's happening in Kerio Valley. We cannot be quiet. And I want to request the church that you really pray for our brothers and sisters wale wanaishi huko. Kanisa yetu iko na Abaka mission stations in those lands. I worked there previously as a missionary nikiwa kijana katika hii kanisa in those places, and it's bad whatever is happening. So please, Prime Cabinet, wakati mnakaa katika baraza la mawaziri, speak up for our brothers wa Kerio Valley and demand that the IG takes lead of our police service in ridding our country of those bandits that are ravaging the lives of our people.
Watazamaji wangu, seneta wa kaunti ya Kericho Bwana Aaron Cheruiyot anajaribu kutetea serikali ya Kenya Kwanza isije ikaonekana kwamba imeweza kufeli, na anatetea viongozi ambao wako mamlakani kama vile Kithure Kindiki pamoja na wengine wenye wameweza kushindwa kazi ya kuweza kuleta amani upande wa Baringo. Sasa hivi wanataka kufuta Bwana Japhet Koome kazi waweze kupea watu wao wa karibu. Unajua, wanasema eti kwamba hili swala la Baringo linafaa kushughulikiwa na Japhet Koome. This is not a situation ambayo itaenda kumalizwa na Kenyan police. Hili ni swala ambalo linafaa kumalizwa na Kenyan military, kwa sababu hata MPs, women rep wa upande wa Baringo wamekuwa wakishambuliwa na hawa majambazi. Kipindi ambapo wanashambuliwa, wale wasaidi ama wale walinzi ambao wanachunga hao viongozi ni maafisa wa polisi, wameweza kushindwa. Hawa bandits wamekuwa wakiangaisha mpaka maafisa wa polisi wenye wanasindikiza wafu wenye wanaenda kufanyiwa mazishi upande wa Baringo. Lakini serikali inasema kwamba Japhet Koome ameweza kushindwa kumaliza swala hili. Bwana Aaron Cheruiyot anajaribu kutetea serikali ya Bwana Ruto ili Japhet Koome aweze kuonekana kwamba yeye ndiye ameweza kushindwa kuleta usalama upande wa Baringo. Unanielewa wapenzi watazamaji? Unanielewa mpenzi mtazamaji? Unajua maneno yake Aaron Cheruiyot yanakuja siku chache pekee baada ya Ndindi Nyoro kuweza kusema kwamba viongozi wa taifa kama vile William Ruto, Ndindi Nyoro, akina Rigathi Gachagua na in short viongozi wote wa Kenya Kwanza, sio eti wao ndio watakuja kubadilisha uchumi wa taifa la Kenya. Aliweza kusema eti kwamba wawekezaji na entrepreneurs wao ndio watakuja kuimarisha uchumi wa Kenya.
Wao wameweza kujiondolea lawama eti kwamba sasa wao sio wao wanafaa kuunda uchumi wa Kenya, eti kwamba ni wawekezaji wanafaa kuunda uchumi wa Kenya. It's the same, huyu bwana Aaron Cheruiyot anataka kumuondolea Rais William Samoei Ruto lawama, jinsi ambavyo hao viongozi wa Baringo waliweza kumlaumu William Ruto kwa kuweza kuzembea kazini. Kipindi ambapo tuko na insecurity upande wa Baringo, wapenzi watazamaji, kitu cha kwanza, usalama unakosekana. Watu hawalali kwa amani. Watu wanalala wakiwa na wasiwasi. Mashule yanafungwa. Hakuna education ambayo itaendelea pale. Unajua watu hawa wa kutoka upande wa Baringo walikuwa naamini kwamba William Ruto akiingia mamlakani, kutokana na kwamba sasa yeye ni Mkale, anaelewa bandits upande wa Baringo watakuja kumuelewa, waache mambo na kuwaua wananchi na kuweza kuwaibia mifugo yao. Lakini suala la bandits limeweza kuongezeka chini ya utawala wa Bwana Ruto. Jinsi ambavyo sasa hivi wameanza kumlaumu Inspector General Bwana Japhet Koome kwamba yeye ndiye ameweza kuzembea kazini. Hivi karibuni endapo viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya wataweza kusema kwamba even the Baringo people deserves the security, serikali hii huenda ikasema eti kwamba Azimio ndio wana sponsor banditry upande wa Baringo. Hivi karibuni tutaenda kusikia wakisema hata kwamba Uhuru Kenyatta ndiye ana sponsor banditry upande wa Baringo. Kipindi ambapo kuna ukosefu wa usalama, mpenzi mtazamaji, biashara zinafungwa, mifugo inaibwa. Serikali hii imekataa kutimiza yale ambayo waliweza kuahidi wananchi kipindi cha kampeni. Sasa hivi wameanza kulaumiana. Wameanza kulaumiana. Ndindi Nyoro the other day alianza kulaumu investors kwa kuweza kuambia wao ndio wako na jukumu la kuweza kuunda uchumi wa taifa la Kenya. Lakini viongozi wenyewe wenye wako mamlakani hawajaweza kucreate enabling environment ambayo itaweza kufanya investors wakuja hapa nchini. Sasa hivi wameanza kumlaumu Inspector General kwamba yeye ndiye ameweza kuzembea kazini, hajaweza kuwatuma maafisa wa polisi upande wa Baringo waweze kuleta usalama. Mbona wasije wakaweza kujitokeza waseme kwamba maafisa wa polisi wanafaa kutumwa kuelekea upande wa Baringo zaidi ya 5,000, jinsi ambavyo waliweza kujitokeza kumtetea William Ruto kipindi ambapo aliweza kusema kwamba watu wa Haiti wanahitaji usalama, watu wa Haiti wanahitaji security, so it's good to send the Kenyan police to Haiti waende ku bring peace. Watazamaji wangu, kati ya maafisa wa polisi ambao wanaongozwa na Inspector General wa polisi Bwana Japhet Koome, Kithure Kindiki na William Ruto, ni nani ambaye anafaa kulaumiwa kwa insecurity banditry ambayo inaendelea upande wa Baringo? Je, ni Japhet Koome ambaye anafaa kulaumiwa? Je, ni Kindiki ambaye anafaa kulaumiwa? Je, ni William Ruto ambaye anafaa kulaumiwa? Kwa upande wangu ni Rais William Ruto, kwa sababu aliweza kupeana ahadi kwamba atamaliza swala la banditry upande wa Baringo. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Tafadhali, ikiwa kuna moyo wa kuweza kusaidia, saidia tuweze kumalizia huyu nyumba, tuweze kuwalipa mafundi ambao waliweza kutufanyia kazi nzuri, kwa sababu moyo wa kuweza kusaidia ndio moyo ambao utaweza kuongezewa mingi tena zaidi. Tupatane kwa kanda ijayo.